Wa Sportika Online TV moja kwa moja kutoka uwanja wa KMC hapa Mwenge, Dar es Salaam, na ni Dapot Kagame Cup ikiwa inaendelea hapa. Mchezo ambao unauona wakati huu ni mchezo kati ya klabu ya soka ya SC Villa kutokea kule nchini Uganda, wakiwa wanavaana na kikosi cha APR kutokea kule nchini Rwanda. Mpaka sasa hivi matokeo ni sare ya bao 1-1, ambapo APR walikuwa wa kwanza wakitangulia kwa bao la mapema kabisa dhidi ya AS Villa kabla ya AS Villa kusawazisha dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza, na mzani mpaka sasa ukionekana kukaa sawa kwa maana ya sare hiyo bao 1-1. Ni mashindano haya ambayo yanahusisha timu mbalimbali kutokea ukanda huu wa CECAFA kwa maana ya Central and Eastern Africa, ukiwa na maana ya Afrika ya Kati ama mashirikisho yale, umoja wa mashirikisho ya Afrika ya Kati pamoja na Afrika ya Mashariki. Michezo mbalimbali ikipigwa hapa, na kama ambavyo unaona watu mbalimbali wamejitokeza pia. Miongoni mwa wale ambao wamejitokeza ni kocha wa zamani wa AS Vita Florent Ibenge ambaye kwa sasa hivi anahudumu ndani ya kikosi cha Al Hilal kutokea kule nchini Sudan. Huyo ni Florent Ibenge akiwa hapo na maofisa wengine wa football wakiwa wamefika hapa katika dimba hili la KMC. Ni miongoni mwa mashuhuda wa mchezo huo wa ligi hii ya mashindano ya Dapot Kagame ambayo yanaendelea hapa katika viwanja hivi. Florent Ibenge huyo akiwa hapo pamoja na wadau wengine mbalimbali wa football ambao wamefika hapa kuendelea kupata burudani ya boli, unaweza ukasema hivyo. Mechi na yenyewe ikiwa inaendelea, miongoni mwa wachezaji ambao wana
Hapa Uganda. Chibobo.
Huyo ni Florent Ibenge, kocha wa zamani wa AS Vita kule nchini DR Congo, lakini pia akiwahi kuwa kocha wa kikosi cha RS Berkane kutokea kule nchini kule nchini Morocco, lakini wakati huu akiongoza kikosi cha Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudan. Ni miongoni mwa makocha ambao wana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, unaweza ukasema hivyo, akiwa ni miongoni mwa makocha ambao wamefanikiwa kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup, akiwa na RS Berkane, wakati huo akihudumu pamoja na wachezaji kama Tuisila Kisinda na mastaa wengine ambao waliunda miongoni mwa vikosi vya mafanikio makubwa katika soka la Afrika, hususani unapozungumzia mashindano makubwa ya club barani Afrika. Ni miongoni mwa makocha ambao kwa nyakati tofauti wamewahi kuhusishwa na club za Young Africans pamoja na Simba AC kwa maana ya kuhitajika ndani ya timu hizo, lakini hajawahi kuwa sehemu ya timu hizo. Amewahi kufika katika siku ya Simba Day, katika siku ya mkutano mkuu wa Simba kama mgeni maalum, na ni miongoni mwa makocha ambao wamewalea na kukuza baadhi ya vijana ama wachezaji wakubwa ambao wamepata nafasi ya kutamba katika soka la hapa Tanzania kutokea pale nchini DR Congo, lakini wengine wakiwa wametamba katika maeneo mbalimbali huko duniani. Huyo ni Florent Ibenge, kocha wa daraja A kabisa, unaweza kusema hivyo, akiwa ndani ya ardhi ya Tanzania, pamoja na staff wengine ama watu wengine mashuhuri ambao mashuhuda mashindano haya ya kombe la CECAFA Kagame Cup fanyika hapa katika viwanja ama katika ardhi ya Tanzania, hususan katika uwanja huu wa KMC hapa Mwenge, Dar es Salaam. Mara ya mwisho Florent Ibenge kutajwa kuhitajika ndani ya miongoni mwa timu za Tanzania ni wakati Simba wakihitaji kocha mpya kabla ya kumtambulisha Abdelhak Benchikha kutokea kule Usma ya Algeria. Unaweza ukasema miongoni mwa makocha wachache ambao wamefanikiwa kupata mafanikio makubwa kabisa hapa Afrika ni huyo Florent Ibenge.